Katika mwaka wa 1904 uamsho uliukumba Wales. Mungu akajifunua katika watu kwa namna ya kipekee. Baada ya uamsho, Mwelsh alisafiri mpaka bara la India na akapanda juu mlimani katika kijiji kilichojificha katika mashariki. Akaambiwa, rudi ulipotoka. Kabila lile katika kijiji ni wenye hatari sana, lakini yule Mwelsh alipuuzia onyo lile, kwa sababu hata wale wakatao vichwa watu wanapaswa kuwa na nafasi ya kusikia juu ya rehema za Mungu. Baba mmoja na familia yake walisikia Injili wakampokea Yesu Kristo kwa Bwana. Habari njema haikuwa vizuri wabaki nayo wenyewe, na wakaamua kuweza kuwajuza na wengine katika kijiji. Chief alikuwa na hasira sana na akafanya familia yake yote kupatiwa madawa na kuambiwa, acha kumfuatilia Yesu. Chief akihimiza. Yule baba mkabila akasema, hapana, nimeamua kumfuata Yesu, sitorudi tena nyuma. Chief akapata hasira, akawaua watoto wake yule baba mkabila. Acha kumfuata Yesu, Chief akihimiza. Mkabila yule akasema, kama hamna wataoenda nami, mimi nitaendelea kumfuata, hamna kurudi nyuma. Chief akuonyesha huruma, akamuua mke wake. Sasa utaacha kumfuata huyo Yesu. Yule mkabila akamtazama chief machoni, akasema, msalaba mbele yangu, dunia nyuma yangu, hakuna kurudi nyuma. Chief akashindwa kuamini, akamuua mkabila yule. Yesu alisema, kama punje ya ngano ikifa huzaa matunda mengi. Siku ile wanavijiji wengi walioshuhudia kuuliwa kwa mkabila yule na familia yake wakaamua kumfuata Yesu. Hata chief mwenyewe akawa mmojawapo. Maneno ya mwisho ya mkabila yule yakawa ndiyo nyimbo katika kijiji, na leo unaimbwa dunia nzima. Mimi nimeamua kumfuata Yesu.
I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Though none go with me, I still will follow. Though none go with me, I still will follow. Though none go with me, I